Tuweze kusimama hapa tuzungumze maneno ya Mungu, maana ni wengi wanatamani muda huu ili kwamba waweze kusikia neno la Mungu. Kuna wengine wako kwenye mapori wanajificha, kuna wengine sijui wako wanalia, sijui wengine wako katika shida, wako mahospitalini, sijui wanatafuta hata huu muda waweze kusikia maneno ya Mungu hawapati. Lakini sisi ni neema na ni kuweza kumtukuza Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 7 verse ya kwanza mlango wa 7 verse ya kwanza. Tasoma hiyo verse moja tu. Genesis chapter 7 verse 1. Soma Kiingereza kwa ajili tuweze kuelewa, kuna wengine hawasikia Kiswahili mzuri. Nasoma Kiingereza Genesis chapter 7 verse 1. Hiyo verse moja tu. Soma pale tuone jinsi Mungu atakwenda kuzungumza nasi kwa siku hii ya leo.
Genesis chapter 7, verse 1 says, Then the Lord said to Noah, I have seen that you are the best person among the people of this time, so you and your family can go into the boat. Amen.
Mwanzo mlango wa 7 verse ile ya kwanza. Na hivi Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Amen. Haleluya. Bwana akanena akasema na Nuhu kwamba nimekuona wewe na jamaa yako yote katika, kwamba wewe uko mwema, wewe unastahili, wewe u mwema. Haleluya. Kuna neno tutazungumza hapa, neno ambalo linasema ingia katika safina. Ingia katika safina. Ikiwa Mungu amemwambia huyu Nuhu kwamba ingia wewe na jamaa lako katika safina, kwa maana nimekuona kwamba wewe u mwenye haki mbele zangu. Mungu alimchagua huyu Nuhu, aliona kwamba anafaa mbele za Mungu. Ndio maana alimwambia andaa familia yako, chukua jamaa lako, mke wako na watoto wako, aidha familia yote ambayo unakuwa nayo, muingie katika safina, maana kuna plan ambayo nataka nifanye sasa hivi. Kuna mpango ambao nimeuandaa niweze kufanya sasa hivi. Ndivyo Mungu alivyokwenda kumwambia Nuhu. Safina ni nini? Safina tunasema ni chombo ambacho kinafanya kazi ndani ya bahari. Ni chombo cha usafiri ndani ya bahari, au tunasema tena mashua. Tunaweza sema hiyo ni safina. Maana Mungu aliambia Nuhu, tengeneza safina, andaa chombo ambacho utaambia watu waingie ndani ya hicho chombo, maana mimi ninataka kuharibu dunia, nataka kuangamiza dunia yote. Kwa mlango wa 6 kwa huu Mwanzo, ukisoma ile chapter yote utasikia habari jinsi Mungu alivyokwenda kugairi maovu ya wanadamu. Mungu aligairi mwanadamu. Mungu alighadhabika sana, akachukia na uovu ambao mwanadamu alikwenda kifanya. Na ndio Mungu akaazimu kuandaa pigo la kuweza kuharibu ulimwengu. Aliandaa gharika ili kwamba iweze kuangamiza watu wote kwa maji. Maana Mungu alisema hatashindana na mwanadamu, hawezi kupigana na mwanadamu, maana mwanadamu amefinyangiwa. Mungu amemfinyanga, amemuumba kwa udongo, kwa mikono yake. Sasa mwanadamu akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ndipo Mungu akaamua kuweza kumwangamiza huyu mwanadamu. Mungu alisema nini na Nuhu? Nuhu. Kama Mungu alizungumza na Nuhu, alimwambia Mambo gani? Kwanza, Mungu aliona kwamba dunia imekwisha kuchafuka, akaona kwamba kwenye dunia inaenda, kwenye mwanadamu ameenda, kwenye nimeweka mwanadamu amekwisha kutoka kwenye laini yangu. Inabidi sasa mwanadamu nimchonge, nimnyoroshe mzuri, nimwambie kama atageuka, kama atarudia, aweze kusikia venye mimi ndamwambia, na kama hatageuka basi mwanadamu ataenda kuangamia. Ndiyo maana Mungu alikwenda kuzungumza na huyu Nuhu. Mungu hashindanaki na mwanadamu. Nuhu alipata neema. Nuhu alipata neema mbele za Mungu, maana alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu mkamilifu, alikuwa mwaminifu tena mbele za Mungu, na alitembea pamoja na Mungu. Ndio maana Mungu alikwenda kumhesabia kuwa mkamilifu, mwenye haki, na akaona kwamba anafaa Mungu aweze kumtumia kama messenger au amtumie kama ambassador wa kuweza kuwakilisha hili ambalo Mungu atakwenda kulifanya kwa ulimwengu. Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina, maana gharika itakuja, maana mvua itafika, maana sijui vitu vibaya vitafika kwa ulimwengu. Sasa mwanadamu amefanya maovu na maasi mbele zangu mimi Mungu. Sasa Nuhu, jenga safina na uhubiri watu, waambie muda wa siku 40 mvua itanyesha na watu watakwenda kuangamia. Ambia watu wote waingie ndani ya safina. Bwana sifiwe. Safina. Sema ingia ndani ya safina. Maana Mungu alijua Nuhu, maana Nuhu alikuwa rafiki ya Mungu. Nuhu akakubali mission ya Mungu, akakubali yale Mungu amemwambia. Ndipo Nuhu akaingia katika kazi. Akaambia vijana, akaanza kuhubiri, akaanza kutangaza, akasema, enyi wanadamu, Mungu amezungumza hivi, atangamiza dunia kwa gharika, mvua itanyesha, sijui vitu vibaya vitakuja, na ulimwengu utakwenda kuangamia kwa gharika, mvua itanyesha nyingi sana. Lakini wanadamu hawakuamini. Amen. Amen. Wanadamu hawakuamini kwa sababu waliona tu mvua haikuwa inanyesha, ilikuwa tu wakati wa jua, jua inapiga, wakasema sasa huyu anasema mvua itanyesha, itatoka wapi? Wakachukua Nuhu kama kichaa, wakachukua Nuhu kama mtu mwenda wazimu, kama mtu asiyesoma, kama mtu sio hana akili. Lakini Nuhu akaendelea kuwahubiria watu, akamwambia jameni, gharika inafika, Mungu amezungumza kwamba ataharibu ulimwengu na wale wote ambao wanatenda maovu atakwenda kuangamiza. Tubuni, acheni maovu, murudilieni Mungu. Lakini watu walikwenda kuweka masikio kuwa magumu, walitia vitu ndani ya masikio. Ingawaje walikuwa wanasikia, lakini hawakuwa wanatekeleza yale ambayo Nuhu alikuwa anawaambia. Bwana turumie sana. Nuhu alitoa message kwa watu wenyewe, walisikia, na wengine walikuja kumtusi, kuanza kumtukana, we kazee, angalia bumaimvi, sijui nini, unazeeka vibaya. Wakafanya mambo mabaya, kusema vitu vibaya kwa Nuhu. Lakini Nuhu akaendelea na kuwahubiria, akawaambia, msipotubu, msipoacha maasi ambayo mnayafanya, mtaangamia kwa gharika, maji yatakuja. Kama sasa, mbona hapa chini kuko kuna kauka, maji itatoka wapi? Hata kwenye anga tunaona mawingu, tunaona hakuna dalili za mvua, maji itatoka wapi? Wewe Nuhu unazeeka, wewe Nuhu sijui uko mwendawazimu. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Lakini waliendelea kufanya maasi na maovu mbele za Mungu. Sikia nikwambie, ndani ya safina kuna nini? Kama Nuhu aliambia watu kwamba mvua itanyesha, waingie ndani ya safina. Ndani ya safina mna nini? Mungu alikuwa anatayarisha safina kwamba ameweka usalama ndani ya safina. Watu wote ambao wataingia ndani ya safina watakuwa safe.
Watakuwa wamepona, watakwenda wamerescue maisha yao. Akaweka usalama ndani ya hii safina. Ndio maana alisema Nuhu ajenge safina kwa sababu ni chombo ambacho kitakwenda kusaidia watu. Maana kilikuwa chombo kikubwa sana. Sifikirie kwamba ambie watu wote waingie ndani ya chombo. Maana kilikuwa chombo kikubwa sana ambacho labda watu wote wangeingia, wangekubali wangeingia mule ndani. Maana Mungu alikuwa amesema na Mungu amefanya miujiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndani ya safina kuna amani na upendo mule ndani ya safina. Wanaoingia ndani ya safina, waliotarajia kuingia ndani ya safina, mlikuwa amani, mlikuwa usalama, mlikuwa upendo, mlikuwa furaha, vitu vyote vizuri vilikuwa mule ndani. Maana hakuna kibaya kenye kilikuwa mule ndani ya safina. Maana Mungu hawezi kutayarisha vitu vibaya kwa mtu kwa ajili ya kumwokoa. Anatayarisha vitu vizuri vya kuweza kumsaidia ili kwamba maisha yake yaweze kuwa na furaha na amani. Nasema ndani ya safina hakuna uadui ambao ulikuwa mule ndani. Ndani ya safina mlikuwa vitu vizuri vya mafanikio ndio vilikuwa mule ndani. Ndani ya safina hakuna mtu wa kusema mtu mwingine. Ndani ya safina mlikuwa tu amani na upendo, ndio vitu ambavyo vilikuwa ndani ya ile safina. Waliosikia sauti walisikia, lakini wengi hawakuweza kuitekeleza na kuweza kuitii. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nuhu akaendelea kuhubiri watu, akaendelea kuwaonyesha watu kwamba msipotubu, msiporudia, msipoacha maovu, gharika inakuja, maji yatakwenda kukumba ulimwengu mzima, na ambaye hataingia ndani ya safina atakwenda kuangamia, atakwenda kuhukumiwa. Ndivyo Mungu alivyokwenda kuambia Nuhu. Nje ya safina, kama ndani mlikuwa amani, upendo, furaha, mlikuwa usalama, sasa nje kulikuwa nini? Kulikuwa nini? Jambo la kwanza, kulikuwa mvua kali na mawe nje ya safina, outside of ark. Kulikuwa mvua kali ile ya mawe. Kama mshakaona ile mvua inapiga ya mawe, ile mvua inaharibu mimea, ile mvua inaharibu vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Ni mvua ambayo iko na majiwe, inanyesha, inapiga sana, inakwenda kuharibu. Nje ya safina kunakuwa mvua kali tena ya mawe. Nje ya safina, jambo la pili, kuna mafuriko. Kuna mafuriko, flood nje ya safina. Kama hautaingia ndani ya safina, walioasi kuingia ndani ya safina walitegemea mafuriko ndiyo yalikuwa nje ya safina. Walitegemea mvua kali yenye mawe, walitegemea mafuriko makubwa sana, kwa sababu walikuwa outside ya ile ark, ile safina. Na nje ya safina kulionekana upepo mwingi sana, ndio ulikuwa nje ya safina. Maana Nuhu aliwaambia msipoingia mtakwenda kuangamia, na kenye kitauangamiza, mvua itakuja, sijui upepo itakuja, mafuriko itafika, na kila aina ya zoruba zitafika kwa wakati ule. The waves zitafika kwa ule muda. Hakuna kitu ambacho kitakwenda kusimama kwa wakati huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekwenda kuzungumza kwamba hivyo vitu vitakwenda kufanyika. Nje ya safina kuna changamoto ambazo ziko nje ya safina, challenges ziko nje. Nje ya safina kuna aina yoyote ya mabaya, kuna aina yoyote ya mambo maovu ambayo yalipitika katika huo mji wakati wa Nuhu. Maovu, vitu vibaya ambavyo Mungu alikuwa aliambia Nuhu ambie watu waache. Hivyo vitu vibaya ndivyo vilikuwa nje ya hiyo safina. Maovu yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu kibaya kilikuwa ndani ya, kilikuwa nje ya safina. Na ukisoma Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 verse ya 22, Second Thessalonians chapter 5 verse 22, Biblia inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Yaani nje ya safina kulikuwa mabaya ya kila namna.
Ndio maana Mungu alikwenda kuambia waache yale mabaya, waingie katika protection. Na nini watu wa leo wanaambiwa, wanahubiriwa kwamba dhambi, shetani iko na nyonya watu. Shetani iko na hubiria watu, anaonyesha vitu anaonyesha sasa ni vizuri, lakini wao wanaona ni vizuri, lakini kumbe ni vya kwenda kuangamiza. Shetani anaendelea kudanganya watu. Shetani anaendelea kudistract watu katika vitu vya ulimwengu, maana viko nje, haviko ndani ya safina. Na ndio maana watu wengi walikwenda kuangamia kwa wakati huo, kwa sababu walikuwa na masikio kusikia lakini hawakusikia, waliona lakini hawakujali. Nuhu anatengeneza, analeta miti, anatia pale. Kuna vijana wengine walisaidia Nuhu hata kujenga safina, walimsaidia, walisema hata kazi hata tukasaidie tu, hakika walikuwa tunasema sema hata tukasaidie tu. Walimsaidia, lakini baada ya kumsaidia hawakuingia ndani ya safina. Mungu atubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna kuwa wengine walisema tutakuja kuingia kwa dakika ya mwisho. Mimi nitakaa kwenye mlango, nitakuwa hapa kwenye mlango. Wakati wanasema mlango karibu kufungwa, na mimi napita naingia ndani. Kuna wengine walikuwa na hiyo mawazo, ndaingia wakati wa mwisho, nitakapoona tukio, nitakapoona mvua, nitakapoona mafuriko, nitakapoona ile mvua inanyesha, ndipo nitaingia ndani ya safina. Mungu atubariki sana.
Amen.
Lakini hawakuingia. Maana Mungu aliona Nuhu atakuwa na roho ya rehema kwa kurehemu, kwa kuwasamehe watu, kwa kuwaonea huruma wale ambao wameasi. Ndipo Mungu akachukua madaraka ya kufunga yeye mlango, yeye mwenyewe, baada ya mwanadamu kuasi, kuacha kusikia lenye Mungu anakwenda kuzungumza. Sema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Yesu ni chombo salama pa kukimbilia. Yesu ni chombo ambacho kiko safe, nafasi nzuri ya kuweza kukimbilia. Ukisoma Yohana 15 verse ya 4, Biblia inasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ndivyo Biblia inakwenda kusema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hicho chombo ambacho ni Yesu hakiogopi zoruba, hakiogopi zoruba. Chombo ambacho ni Yesu hakiogopi zoruba na kinafikisha salama. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Chombo, yaani Yesu Kristo, chombo cha Yesu kinafikisha salama, hakiogopi zoruba, hakiogopi sijui mawebsi, hakiogopi kwamba upepo utakuja, hakina uoga, maana kiko standby, yaani kinasimama imara. Hata kitu chochote kinakuja kinasimama imara, hakiogopi. Kumbuka wakati Yesu anakuwa na wanafunzi ndani ya chombo, kwa sababu Yesu alikuwa mle ndani, ingawaje zoruba zilikuja, ingawaje upepo ulikuja, ingawaje mawimbi yalipiga kwa kasi namna gani, lakini chombo hakiweza kuanguka, maana Yesu alikuwa mle ndani. Nasema hivi, chombo, yani Yesu ni chombo ambacho kiko imara. Yesu ni chombo ambacho hakiogopi zoruba. Yesu ni chombo ambacho hakiogopi majaribu yoyote yale. Yesu ni chombo ambacho kinasimama imara, kwa sababu ukiwa na Yesu hakuna zoruba ambayo itakwenda kukutisha. Sema amen.
Amen.
Yesu ni njia, kweli na uzima. Kuna safina zingine ni kopi, ni kopi ya zingine, ni kopi, ni mafotokopi. Kama Mungu aliambia Nuhu jenga safina, maana hiyo safina ilikuwa special kwa watu ambao wataingia mule ndani waweze kuokoka, waweze kuwa safety, waweze yani maisha yao yaweze kunusurika, wasiweze kuangamia. Sasa kunakuwa vyombo vingine vinakuwa kopi ya hiki chombo, vinakuwa fake ambavyo shetani anavitengeneza. Hivi vyombo havifikishi watu, vinawaonyesha mambo ya duniani, vinawaonyesha kurelax kwa dunia, vinawaonyesha uzuri wa dunia, na hivyo vyombo havifikishi. Hicho chombo ni chombo cha shetani, yaani chombo kiko fake ambacho hakibebi watu nafasi, ni kopi. Yaani Safari za chombo hicho zinakwenda sehemu za kuweza kuangamiza roho. Chombo hicho kama kinatengenezwa, utaona kinatengenezwa, utakiona ni kizuri, wanakipamba mzuri, kinakuwa kizuri sana, wanakipamba mzuri sana, lakini mwisho wa kile chombo, lakini safari ya kile chombo, kile chombo hakifikishi salama, maana kinafika njiani kinatoboka kwa sababu hakina nguvu za Mungu. Kile chombo hakina uwezo wa Mungu, kinakwenda kuharibika ndani ya njia, hakitafika. Nini? Kwa sababu hakina nguvu za Mungu. Na hicho chombo ambacho niko nasema ambacho hakifikishi, ambacho ni kopi, hicho chombo kinakuwa kinabeba wakastoma wengi. Wakastoma wengi wanapendana kwenda mwa hicho chombo. Kwa sababu wanasema hiki kiko cheap. Yaani hiki hakiko expensive. Tujiingilie huko, hakuna problem, tujiingilie, hakuna shida. Sasa watu wengi wanaingia ndani ya kile chombo ambacho ni kidhaifu, ambacho hakina nguvu za Mungu. Chombo ambacho hakikutengenezwa na Mungu, chombo ambacho ni fake, ni photocopy. Hicho chombo yani hakina nguvu. Mara wachawi wanaingia mle ndani, mara wenye ugomvi wanaingia mle ndani, utakutana wenye kuteta wanaingia mle ndani, utakutana wenye kufanya suluhu wako mle ndani, walawiti wote wako mle ndani. Yaani wenye kufanya maovu ya kila namna wanaingia ndani ya kile chombo ambacho kimetengenezwa kwa nguvu za huyu shetani. Maana ni chombo ambacho kinaingia watu wengi. Sasa Nuhu anahubiri watu, njoni muingie katika chombo ambacho kitawafikisha salama. Watu wanaasi, wanakataa kuingia ndani ya chombo. Sasa Mungu anakasirika, anamwambia Nuhu, sasa angalia sasa, kwa sababu watu wamekataa, nenda mjini, nenda katika pori, waingize wanyama wa kila aina wowote. Nuhu akasikia lile, akaenda ndani ya pori, akaingiza ng'ombe, akaingiza chui, akaingiza kila aina ya mnyama yoyote na kila aina ya ndege, kila aina ya kitambacho na kiendacho angani. Haleluya. Nini mwanadamu amekataa kuingia? Ni hivi watu walivyo. Watu wanakataa kuingia ndani ya safina, wanyama ndio wanapata nafasi ndani ya safina. Sijui nyoka wanapata nafasi, sijui mainzi zinapata nafasi ndani ya safina, lakini mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anakosa nafasi kuingia ndani ya chombo, na kiko free free, hakuna kulipa. Ni kama hivyo wamwambia mtu kuja wakuombee Mungu, anakataa, lakini anaenda kutoa pesa kwenye watamwombea, atoe pesa. Inafika hivi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanakataa kuingia ndani ya chombo ambacho kilikuwa free, lakini mbuzi anaingia ndani ya chombo, sijui kobe anaingia ndani ya chombo, sijui sungura anaprofitena anaingia ndani ya chombo. Wanadamu wangeingia ndani ya chombo, labda Mungu sijui kama angeingiza, sijui. Lakini kwa sababu wanadamu waliasi, akasema okay, waache hao. Nuhu anza kuingiza wanyama, anaingiza wanyama, kila wanyama wa kike na wa kiume wanakwenda kuingia ndani ya chombo. Mungu atusaidie sana. Cha ajabu kenye Mungu anafanya, anasema hivi, chombo hiki kilikuwa chombo ambacho kilikuwa cha usalama, cha amani, cha upendo.
Amen.
Kule nje hakuna upendo iko. Maana kule nje chui hangekaa pamoja na mbuzi. Maana kule nje sijui huyu ng'ombe hangekaa sijui na simba, hawangeishi pamoja, hawangekuwa hivyo. Au sijui paka hangekaa na sijui na kale kenye kana kulaka mboga mnyumba. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paka na panya. Panya hangekaa karibu na paka. Lakini kule nje hawangefanya hivi. Lakini wakati walipoingia ndani ya chombo, maana chombo kilikuwa cha usalama, ndio maana kuta pusi au paka anakaa hapa na panya yuko mbali hapa, wanaangaliana hivi face to face. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaangaliana face to face. Hakuna wa kufanya mtu vibaya. Hakuna wa kusema kwa nini Ingia. Kwani unafanya hapa chombo? Maana kilikuwa cha usalama, cha amani, cha upendo. Kila mtu anaanza kuona mwenzake kama mwenzake. Hakuna chui kukimbizana tena kwa mapogo kule. Hakuna. Mwenyewe wote mlishakuwa mchombo. Yaani chombo ni cha amani, cha upendo. Hakuna kusema mseme tembo kwa sababu hinyengelele hilishaingia mule ndani, kwa sababu tembo iko mzito sana, aanze kukanyakanyaga hinyengelele. Hapana, hakuna hiyo. Yaani hinyengelele iko free, inatembea jinsi inapenda mule mchombo, kwa sababu naye imeitwa kuingia mchombo. Ni chombo cha amani. Na Yesu ni chombo ambacho ni cha amani. Yeyote anayeingia ndani ya chombo cha Yesu anakuwa na upendo, anakuwa na amani. Hakuna problem ambayo kama unakaa ndani ya Yesu unakuwa safe, unakuwa na amani kwa sababu uko ndani ya chombo ambacho kiko na nguvu. Unapookoka unakuwa chombo cha Bwana. Watu wanajifunza kwako. Kama mtu anaokoka, Bwana asifiwe. Kama mtu anaokoka, automatically unakuwa chombo cha Bwana. Watu wanaanza kujifunza kwako, wanaanza kujifunza vitu fulani fulani ambavyo wanaviona ili kwamba waweze kujifunza kwako. Watu wanakutegemea, uwafikishe mahali, uwafikishe sehemu fulani. Watu wanakutegemea wafikishe sehemu, wanaona kwamba wewe unafaa wa kuweza kuwaongoza ili kwamba waweze kufika kwenye nafasi yao. Uwasaidie kile ulicho nacho, kwa sababu wewe ni chombo, wanahitaji uwasaidie. Nuhu alikuwa ambassador, alitoa message ili kwamba watu waweze kusikia na waweze kupona. Sasa utasaidia watu nini? Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 verse ya kwanza au verse ya pili, Biblia inasema kwamba wakati Petro na Yohana walikwenda kanisani, Petro akasema na yule kiwete, nilicho nacho ndicho nikupacho. Hapana tulicho nacho, walikuwa wawili. Lakini Petro akasema nilicho nacho mimi ndicho nakupa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na utembee. Amen. Yaani chenye uko nacho kisaidie watu wengine, maana uko unategemewa na watu wengine. Jambo niseme, miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa nasema juu ya chombo, ingia ndani ya chombo. Chombo yaani Yesu Kristo, chombo ambacho kimetengenezwa, ambacho hakina kutu, hakina rwizi, hakina, yani hakizeheki, chombo ambacho kiko garanti, kiko amina, kinaweza kukufikisha mahali pote ambako unakwenda. Miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Leo unageuka nyumba ya Mungu. Leo ni leo ndio unapaswa kugeuka uwe nyumba ya Mungu. Watu wengi wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Nasema miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Lakini leo watu wamegeuza hii nyumba kuwa nyumba ya ushoga, sijui kuwa nyumba ya kufanya vitu vibaya. Nyumba wengine wanageuza miili yao kuwa, wanaweka uchawi ndani yao, wanaweka vitu vya unafiki katika hii nyumba ya Mungu. Yaani wanageuza nyumba ya Mungu kuwa ya jalala, kuwa nafasi ya takataka. Chombo wanakiitia uchafu, vitu vichafu ndio wanaweka ndani ya chombo. Hakitaacha sasa kuwa uzito, maana kimekwisha kukua na uzito, kitaingia ndani ya maji na kitazika, kitazama, kwa sababu uzito unakilemea. Lakini chombo cha Mungu, chombo cha Yesu Kristo kiko simple. Yaani kiko simple kama Yesu anasema kwamba njooni nyote mnaosumbuka na mizigo ya kulemewa, nitawapumzisha. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Ndio vile Yesu anasema. Yaani wengi wamegeuza miili yao kuwa nafasi ya vitu vibaya, kuwa ushoga, uchawi, sijui udanganyifu, sijui umalaya na vitu vibaya vibaya ndivyo wanakwenda kuvifanya katika maisha yao.
Nasema siyo nafasi ya biashara au business katika miili yetu, isiwe nafasi ya biashara. Sisi ni chombo. Kuna aina tofauti za watu kanisani. Kama Yesu amesema kwamba sisi ni chombo, tuingie katika chombo cha Mungu. Kuna aina tofauti za watu kanisani. Kuna watu wanaoingia kanisani hawapendi kutubu dhambi au kugeuka. Watu wa namna hiyo wapo kanisani. Maana watu hao, yani mawazo yao yanakuwa mbali na Mungu. Tunapokuwa kanisani, yani mawazo yao hayapo kanisani. Wao ni watu wenye kufanya vitu vibaya, kudanganya, ni walevi, watu hao ni wachawi, watu hao ni waabuduo sanamu, watu hao ni wa kufanya mambo mabaya. Wanafananishwa na yale majiwe ambayo yako ndani ya maji, lakini yanajaa uchafu, hayapendi kuwa safi. Bwana tuombe sana. Haleluya. Watu wa aina hiyo wanajaa makanisani, ni wachawi, ni walevi, ni waabudu sanamu, ni wamalaya, ni watu wa kila namna wa kupenda vitu vibaya vibaya. Lakini utaona kanisani, utaona kwenye viti vya mbele, utaona wanakuwa wapole, lakini ndio hali yao. Hali kama hao ni watu ambao ni kama majiwe yenye kuishi ndani ya maji, lakini yanakuwa na uchafu. Na watu wengine ni watu ambao hawashikiki, ni watu ambao ni wavuguvugu. Tena watu hao utawaona wana msimamo mzuri, yani muonekano wao unakuwa muonekano mzuri sana, lakini ndani yao mnajaa mambo ya unafiki, yani hakuna msimamo ambao mle ndani. Leo wako hapa, kesho wako kule, hawasimami, hawashikiki. Ni kama yale majiwe ambayo hayashiki simenti, ni kama hayo majiwe. Utamuonya, utamwambia acha hiki, anapita na kumuka, anapita anasema maneno mengi huko kumoja, yashakuwa kukaa juu matatu manne. Ndio hali ya hao watu wako kanisani. Na watu kama hao ni wavuguvugu, tena ni wanafiki. Masengenyo ni wao, uongo ni wao. Yaani hawa watu wako hatari sana, kwa sababu wanakuwa wabaya sana, kwa sababu hauwezi kumwazia, hauoni venye nafanya, lakini anafanya vitu viko mle ndani, venye anafanya viko ndani. Hawa ni wabaya sana, ni kama vile jembe ambayo inakwenda kuumia kwenye jiwe, yaani ni majiwe yanayojificha mawe, hao watu. Na kunakuwa sehemu nyingine ya tatu, sehemu ya watu wazuri, hao watu ambao wanafanya mambo ya kweli, mambo mazuri ya kumpendeza Mungu, yaani wenye kuvumilia, wenye kumtii Mungu, wenye kumtumikia Mungu, wenye utauwa, wenye subira, wenye upendo, wenye amani, wenye kufurahi pamoja na kweli, pamoja na watu wengine. Haya ni majiwe meupe ambayo yanaishi ndani ya maji yakijitakasa kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nafasi ya kuchange leo, nafasi ya kubadilisha ni leo. Tunaweza kubadilisha maisha yetu, mwenendo wetu ni leo. Yaani tafuta uzima na usalama wa maisha yako leo ya kiroho. Kwa Yesu, yaani kwa Yesu kuna kila kitu, kuna kila kitu ambacho kiko kwa Yesu kama utamkubali. Bado fanya haraka, haujachelewa. Chombo kingali wazi. Nuhu angali anahubiri watu waingie ndani ya chombo. Yesu angali anaita watu watubu dhambi waweze kuingia ndani ya safina, ya ndani ya uzima wa milele, wasiweze kuangamia. Maana moto upo, jehanamu ipo, imeandaliwa kwa wale ambao watakwenda kuasi maneno ya Mungu.
Na wengi watachelewa, watakuja sema, tungeingia. Watakuja kupiga hodi na itakuwa too late. Itakuwa imekwisha kuchelewa. Kumbuka wale ambao walikuwa kwenye mlango walisema, Nuhu akifungua mlango nitaingia. Au si wakati mlango utakuwa labda vitu vitakuwa vimekwisha kuingia, sijui ni namna gani nitakuta naingia, lakini walijikuta wamechelewa. Na wengi watachelewa kwa sababu ya vitu vya ulimwengu. Nasema walichelewa, walimchekea Nuhu, lakini walikwenda kuangamia. Kufanya dhambi ni sherehe, lakini baada ya sherehe ni kilio. Mtu unapofanya dhambi unajisikia furaha, unajisikia uendelee kufanya dhambi, kama vile Ufunuo unasema mwenye kusulumu na azidi kusulumu. Kufanya dhambi unasikia kama ni furaha, ni ambiance, ni sherehe, lakini baada ya ile sherehe, baada ya ile hali, unakuja kuona ni kilio. Bwana tuombe sana. Na neno la mwisho, uliyemjua kuwa ni mtu mbaya au ulimjua kwamba huyu alikuwa mtu mwovu, sijui malaya, sijui mchawi, mtu mbaya, akishaingia ndani ya chombo, yani inamaanisha kwamba huyo mtu amekwisha kuokoka. Amen. Huyo mtu amekwisha kuokoka, ni rafiki yako, kwa sababu hatendi tena dhambi, amekwisha kutoka kwa shetani, amekwisha kuingia kwenye uzima. Na ni hivi ilivyo, tujitahidi tutoke katika mabaya, tuingie katika hali nzuri. Yesu angali anasimama, chombo kingali wazi, tubu leo ili kwamba uweze kuingia na kupata uzima wa milele. Mungu atubariki. Amen.
Amen.